Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hii leo, Simba wakiwa wanamwalika Singida United katika mchezo nambari 137, na hawa ndio wachezaji wakitoka ndani kule. Inachezwa wakati ambako tayari wengine washapata matokeo, hivyo lile shinikizo kwa namna moja ama nyingine linaendelea kuwa kubwa zaidi. Simba alipata ushindi wa magoli 4-0. Shiza Ramadhani Kichuya akifunga dakika ya 3 tu ya mchezo. Asante Kwasi naye alifunga, ilikuwa goli lake la kwanza tangu ajiunge na Simba. Wakati huo pia Emmanuel Arnold Okwi akatupia mbili wavuni James.
Lakini kikosi cha Simba kikiwa na mabadiliko eneo ambalo wanacheza Shiza Ramadhani Kichuya, na bado mfumo wao unabaki kuwa kama 4-4-2 kwa kuanzia, ila mara nyingi umekuwa ukibadilika, wakisimama na mshambuliaji mmoja ambaye ni John Bocco mwenye mabao mawili, mstari wa juu wakiwa wanacheza na viungo watatu, huku holding midfielder ikiongozwa na Jonas Gerard Mkude akiwepo na James Kotei. Eneo la ulinzi linaongozwa na Serge Pascal Wawa, askari mwandamizi huyu. Singida United wakiwa na 433, unaweza ukasema 4-3-3, chini ya mwalimu Seleman Jabir kutokea kule Zanzibar, mwalimu ambaye amechukua mikoba ya aliyekuwa Ahmed Morocco baada ya kuondoka, msaidizi wake akiwa ni Shadrack Nsajigwa. Mshambuliaji Bright Ike Obina, mshambuliaji mgeni wa kikosi cha Singida United ambaye ndio mchezo wake wa kwanza wa ligi, lakini mchezo wake wa kwanza akiwa na Singida United alicheza mchezo wa FA na Singida wakafanikiwa kuvuka kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Kenneth Juma, nahodha wa kikosi cha Singida United, mchezaji mwandamizi toka wakiwa daraja la pili, lakini John Raphael Bocco mchezaji mwandamizi na mchezaji mwenye historia ya kipekee katika ligi ya Tanzania akiwa tayari ashafunga mabao 100 toka ambapo alianza kuichezea Azam FC. Technical director wa zamani wa kikosi cha Mbeya City, lakini kwa sasa akiwa kama head coach kikosi cha Singida United, kwa mara ya kwanza anawaongoza Singida katika uwanja wa Taifa.
Katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, anajiweka sawa. Kabumbu inaanza. Habari popote ambapo unaendelea kupokea matangazo ya Azam TV, unaweza ukatupata kupitia Azam TV app popote pale, lakini zile page zetu za Azam TV nazo unaweza ukafuatilia Azam TV app popote pale. Naitwa Nordin Selemani, ndiye ambaye nakualika katika mpambano huu wa leo. Vijana wa Singida United wanafahamu mchezo wao wa mwisho kilichowakuta. Haya, Kenny Ali anaweka kule na babatiza bado. Cheza anaondoa CG Pascal Wawa, Nicolas John, Jonas Gerard Mkude anatambaliza pembeni kumtafuta Emmanuel Arnold Okwi, anawekwa chini. Mwamuzi Hans Mabena anasema hiyo nimeiona. Patrick Osem, mzee wa masapta sapta, ule uchebe unang'aa kweli kweli.
Madhambi ya Salum Kipaga yanamfanya
Anaanza Chama, anababatiza ule mpira, hauna madhara yoyote kwa Singida. Emmanuel Arnold Okwi, Chama, haya Bocco ndani ya kisanduku, anapoteza. Cheza uzuri kabisa Ali Mustafa Mtinge. Moja nafasi ya maana ya mapema mapema, dakika ya 7 hiyo ya mchezo.
penetration pass makini kabisa kutoka kwa Triple C kwenda kwa John Bocco, lakini akachelewa kiasi fulani. Ali Mustafa akamwambia kwamba mimi ni mkomavu, naweza nikafanya hivi. Akawaweka salama Singida United baada ya kutanua mikono yake vyema na akacheza mpira kiusalama zaidi. Mpira wa kule inafahamika, ndio hichi ambacho wamekuja kuwafanya Singida wakifanya, licha ya kwamba wanashambuliwa, ila wanaonekana kuwa watulivu.
Nicolas Gian tayari amejenga kibanda, anapiga ule mpira bila sababu zozote zile. Chama, Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein Zimbwe ingiza ndani kule. Haya, atafanya nini? Kichuya haraka na Bocco! John Raphael Bocco anamalizia kazi rahisi kabisa ambayo imefanywa na Shiza Ramadhan Kichuya. Anawafanya Simba watangulia, lakini mashabiki wanaonekana hawana bashasha la kutosha. Ali Mustafa Mtinge analalamika. Patrick Osemzoma Sapta Sapta anapiga makofi kuonekana ameridhishwa na kilichotokea.
Kazi nzuri ambayo imefanywa na Shiza Ramadhani Kichuya. Mohamed Abdalla kijana mdogo huyu ameshindwa kudhibiti majaro safi ambayo yaliwekwa na Mohamed Hussein, wakiwa wanaomba kama penalty. Kichuya akamwambia natokea Morogoro mimi na kula vizuri na nina nguvu vile vile, akaweza kumbeba mtu mgongoni, lakini mpira haukuweza kumtoka, akaiweka vipas na John Raphael Bocco Papa akauchagulia wapi pa kuweka bao la 101 katika Ligi Kuu Tanzania.
Haya, zile mbwembwe za kula kiporo zishaanza. Kipanga vijana wa Singida, cheza uzuri kabisa. Mwambungu anaangalia weke wapi. Haya, ndani ya 18 ananyang'anywa tena Yusuf Ali Kagoma, na kwa pembeni kule. Haya, Papa John Bocco, Bocco ndani ya kisanduku, Bocco cheza uzuri, Mustafa Mtinge bado tena anababatiza kona.
Kazi nzuri ya John Bocco, akawachukua wawili, akaachia shuti ambalo Ali Mustafa Mtinge Batezi ameucheza, licha kwamba uliongezewa nguvu. Shiza alikuwa nje ya 18 akausubiri kama mpira wa pili, amepiga na walinzi wakaudhibiti.
Erasto Edward Nyoni, Mwamba Lusaka Chama. Haya, anacheza huko, anafundisha, weka mwenyewe Chama, kona si
Hii unaweza kumuita ni lecture. Triple C aliondoka vizuri akaachia mkwaju ule, lakini shujaa katika hili ni Ali Mustafa Mtinge Batezi. Anaonesha kwamba Simba mzee ila mawindo anayaweza vyema, anawaokoa Singida United hapa.
pigwa tena kona, kwa cheza tena uzuri mara nyingine, anaweka na babatiza Shiza yule Kichuya Oza Eke Bright Obina. Haya, pembeni kabisa huku anatafutwa Habib Kiombo, Kiombo na Seji Pascal Wawa. Haya, anamgeuza tena, atafanya nini? Wekea Ike, wanaondoa Simba. Mwambungu pigwa chenga murwa kabisa, weka ndani kule. Singida, Mungu awape nini?
Shambulizi bora kabisa ambalo amelitengeneza kwa dakika zote 30, akapita kwa nguvu kabisa Asad Juma ambaye amechukua nafasi ya Isa Makamba, alimwacha Mohamed Hussein akaachia bunduki wakati ana slide kuugusa ule mpira. Habib Kiombo tayari treni ilikuwa Salanda. Ike Bright Obina, Boniface Maganga.
Ameachwa Boniface Marco Maganga. Haya, ingiza mpira moja ndani, cheza uzuri kule Simba, bado hajaondoka. Mwambungu anapitisha, weka kule Asad, kwenda mpira ule juu, bado hajaondoka. Goki.
Mabadiliko ya kiufundi ambayo yamefanywa na Singida United yanaonekana kuwasaidia. Asad Juma anachomfanya Mohamed Hussein kwa dakika hizi mbili ni kitu cha hatari, lakini Aishi Manula ameweza kudhibiti lile shuti lililopigwa na Asad Juma, lakini pasi sukari
Haya, amekwenda Chama pale kumkaba Chama na Obina. Haya, anafanya mambo uzuri kabisa. Haya, atafanya nini tena? Obina weka ndani huku, lakini wanaondoa vijana wa Simba. Tatiza Ramadhan Kichuya, Kote Mkude, Kude kamata
alikuwepo pale pale, lakini ile bunduki ya Jona imeishia kwenye mikono ya Ali Mustafa Mtinge Batezi, lakini zimepigwa shikamoo marahaba kabla ya hii. Aliachia mkwaju. Kumbuka ni Jumapili tu, siku 6 zimepita nyuma.
Kude, Chama Mwamba Lusaka. Haya, ameanza mambo yake. Kichuya
Anacheza na kufundisha Clatous Chota Chama, mwite lecture. Amempa Kichuya, lakini alikuwa anaiomba kwa mara ya pili mahala ambapo Shiza Ramadhani Kichuya aliamua kuachia shuti kali. Chama anapunguza watu, anamwekea Kichuya, lakini akiwa kwenye nafasi nzuri ya kuomba pasi mpenyezo.
James anamuita lecturer, anaweka pasi tamu kuliko tende. Haya, unawekwa pembeni Bocco ndani ya 18, Bocco!
John Raphael Bocco anashindwa kuitendea haki kabisa. Build up mujarab kabisa, ama ujengezi bora kabisa uliofanywa na viungo wa Simba. Pasi safi kabisa imewadanganya walinzi watatu wa Singida United. John Raphael kwenye nafasi nzuri kabisa anaamua kupiga shuti huku Chama akiita kwamba kuna namna ambavyo ungeweza kunipigia na nikaweza kumaliza.
Wote dakika 45 zitakuwa zimetamatika na timu zitakwenda ndani kule kuendelea kupata maelekezo. Naam, kipenga cha Hans Mabena kinaashiria dakika 45 za awali. Simba wakiwa mbele kwa goli moja, John Raphael Bocco dakika ya 17. Licha ya goli lakini amepoteza nafasi tatu za maana hii leo. Bado ana nafasi dakika 45 zijazo. Rajab Zahir anakwenda kulalama kwa mwamuzi, lakini mwenzake Salum Kipaga anakwenda anamtoa, anamwambia twende vyumbani. Dakika 45, Simba 1 Singida 0. Naitwa Nordin Selemani, mwenzangu ni James Samuel. Utarejea baadaye. Mashabiki wa Simba wenyewe wanaendelea tu kuanikiza. Anaweka haya, tayari dakika 45 za pili zimeanza. Karibu tena katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kumalizia ngwe hii kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida United. Naitwa Nordin Selemani, mwenzangu ni James Samuel. James Agekio Mkotei, Pascal Seji Wawa anapenyeza kinakatiwa na Kenneth Wilson Juma. Haya, Chama anafanya nini? Anamwekea Shiza Kichuya! Shiza Ramadhan Kichuya kwa mara nyingine tena anawafunga Singida United katika mchezo unaochezwa Dar es Salaam. Aliwafunga goli la kwanza tarehe 18 ya mwezi wa kwanza. Leo anamalizia pasi tamu kuliko tende na anaukwamisha mpira kimiani. Mashabiki wa Simba wanapiga kiporo chao.
Baada ya kusema lecturer, huwa tunamaanisha Clatous Chota Chama, kazi nzuri kutokea eneo la kati. Huu ndio ubunifu. Ukizungumzia ufundi basi mtangulize Clatous Chota Chama. Shiza Ramadhani Kichuya akajiweka kwenye eneo zuri kwa kasi ya umeme, anamchagulia mpira pa kwenda Ali Mustafa Mtinge Batez.
Haya, Nicola John, Shiza Ramadhan Kichuya, giza ndani kulenga, kosa goli Okwi.
Mara nyingi mstari wa mbele wamekuwa wakionekana wengine. Shiza Ramadhani Kichuya anaweka majaro safi na Emmanuel Arnold Okwi, ni hesabu zake tu, anashindwa kuukwamisha mpira nyavuni. Tarajia sana, lakini nafasi kama zile usitarajii mara mbili mara tatu atakuacha.
Okwi, Emmanuel Arnold, Triple C Mwamba Lusaka Chama, Master James Kotei, Goki Bo, mwekea tena Ike, anafanya nini? Anaweka Mwambungu na babatiza, kibuyu kimelia, ukisikia ndo pale. Chama Master huyo. Haya, Shiza Ramadhan Kichuya, Kichuya! Shiza Ramadhan Yahya Kichuya anaongeza ule utawala wa Simba katika mchezo wa leo. Patrick Awesome mzee septa septa, sasa sura yake kidogo inatabasamu kidogo, tofauti na mambo ilivyokuwa awali. Ali Mustafa Mtinge hoi bin Taban ndo kwanza dakika 55.
Maji yanaanza kujitenga na mafuta. Pasi safi kabisa ya Clatous Chota Chama tokea eneo la kati ya uwanja akaiweka mbele kwa Shiza Ramadhan Kichuya na Kenneth Juma. Ile kasi akashindwa kwenda nayo ipasavyo.
Shiza kwenye box na utulivu wa hali ya juu anamchagulia Ali Mustafa Mtinge Matezi, wapi mpira uende, utamtesa kakaako huyo. Habibu Haji Kiombo anakwenda katika bench, mchezaji wa zamani wa Mbao akiitumikia Lipuli pia ikiwa ligi daraja la kwanza. Mchezo ule mpira na kuwapa faida Simba ya kuwa kona ya tano katika mchezo.
Shiza ameanza kona fupi, Okwi. Shiza tena atafanya nini? Naingiza mpira moja ndani. Cheza tena mlinda mlango mara ya pili. Kenneth Juma Wilson anaondoa uchafu. John Raphael Bocco anauliza vipi mpira hujavuka? Anaambiwa hapana. Mzama Sapta Sapta anaambia mpira umevuka jamani. Vipi? Hapa ndo teknolojia inapohitajika.
VAR. Lakini faida ya marejeo ya picture ilikuwa ni Majaro safi na John Raphael alienda hewani, Ali Mustafa akakataa, lakini hii ya pili ameuondoa mpira ukiwa tayari umeingia ama umevuka mstari. Hii ya kwanza ni save bora kabisa, lakini angalia namna ambavyo aliokoa mpira wa pili. Mwamuzi hajapata faida ya kuweza kutazama hiki ambacho sisi tunatazama. Kama angepata faida ya kutazama picha za marejeo kama sisi ambavyo tumeweza kutazama, basi angeweza kuamua kuwa ni goli sana. Kulibali anaingia kuchukua nafasi ya Nicolas Jean.
Mwambungu Frank Zakaria Mkumbo anaingia, bado hajaamua kufanya nini, weka vipi ya maana kweli kweli, hakuna mtu. Haya, Bocco kia Chama, Shiza Kichuya, Chama sasa, Soka Chama, Master Maestro Mkude, Chama tena, Mwamba Lusaka, Zana Kulibali, mwaga maji yale maji yanakuwa hivyo hivyo. Kwa Zakaria Ike Bright Obina, haya wekwa kule, cheza mlinda mlango, bado anafanya nini Mkumbo? Kona Patrick Osemu mzama Sapta Sapta anawauliza mnafanya nini?
Pasi iliyoharibika katikati na mkuta Obina amemsetia kijana yule, lakini Aishi Salum Manula anaonyesha kwa nini anachaguliwa miongoni mwa makipa wa Simba kuanza katika milingoti. Alichaguliwa mbali kule, lakini akakunjua mbavu
Anakwenda anakamata, unamtoka lakini unakamata tena, dhambi ametendeka. Chama Triple C Mwamba Lusaka atafanya nini? Maestro Mkude Okwi, haya atafanya nini? Chama ndani ya kisanduku, Chama kona! Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, baada ya kuwapenyezea wenzake, naye alipenyezewa, saizi ikawa zamu yake.
akiwa anamtazama Ali Mustafa Mtinge. Alichagua pa kupiga, lakini Ali Mustafa Mtinge akamwambia nimeanza kucheza Simba kabla yako.
Mwashuya Ike Obina anakwenda nje. Rafael Bocco, mabadiliko ya pili kwa Simba, anaingia Muzamiru Yasin. Simba anafanya shambulio la kujibu. Okwi ndani ya 18, mwamuzi anasema hakuna kitu, usiniongope.
Ilikuwa ni pasi amewekewa Okwi. Salum Kipaga akaenda kutandika leli ile, akaanza kucheza kwanza mpira, ndipo ambapo akaja akamgusa Okwi. Unaweza kumpa mwamuzi credit yake kwenye matukio tatanishi kama yale.
Mohamed Hussein, Mohamed Ibrahim, cheza tena Mohamed Hussein, Maestro Mkude Simba, Zana Kulibali anamwaga maji ndani kule, bado hujaondoka. Haya, dakika 90 za mechi kati ya Simba dhidi ya Singida United zinamalizika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dakika 90 zinakamilika, Simba 3 Singida 0. Umekuwa nami Nurdin Selemani, mwenzangu amekuwa James Samuel.
Tukutakie kila la kheri katika kumaliza mwaka 2018 na kuanza mwaka 2019. Kumbuka kwamba mashindano yajayo ni Kombe la Mapinduzi. Kwa heri kwa leo.
Dakika 90 zimekamilika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida United, na zimekuwa ni dakika 90 za alama tatu kwa bingwa mtetezi Simba Sports Club kwa mabao mawili ya Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na moja la John Raphael Bocco, mabao ambao amepeleka pointi tatu pale mitaa ya Msimbazi. Na baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, nina wachezaji wa pande zote mbili, nikianza na shujaa wa mchezo huu wa leo na mshindi pia Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza, mmeshinda mchezo wa leo kwa mabao 3-0. Nini hasa ilikuwa silaha ya ushindi wenu katika siku ya leo?
Kikubwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Tumemtanguliza Mwenyezi Mungu katika mchezo wa leo na ameweza kutupatia matokeo.
Wewe mwenyewe unazungumziaje performance yako, lakini pia kufunga mabao mawili na kuassist bao moja la Bocco?
Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Ni Mwenyezi Mungu amenipa ujasiri wa kuonyesha nini ambacho kinachotakiwa kukifanya, nimekifanya na ndio maana amempata magoli mawili.
Unaiona wapi Simba katika michezo inayofuata ikizingatia kwamba sasa hivi mna alama 33 sasa?
Ni kwa kusema naiona wapi Simba kwa sasa hivi siwezi kuzungumza sana. Kinachotakiwa tu kila siku washabiki wa Simba na wapenzi na wanachama watakiwa waangalie timu yao nini inafanya.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Asante.
Naam, huyo ni Shiza Ramadhani Kichuya, mfungaji wa mabao mawili lakini pia mtengenezaji wa bao moja akitimiza ushindi wa mabao matatu kwa siku hii ya leo. Lakini pembeni yangu pia nina mchezaji Habib Haji Kiombo. Habib, mmepoteza mchezo huu wa leo, kipi hasa kilikuwa kikwazo kwenu nyinyi kiasi cha kutopata ushindi?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpira ni mchezo wa makosa. Tumfanya makosa, wenzetu wameweza kutumia, wameweza kupata matokeo.
Ni kitu gani kama msingekuwa nacho leo hii basi mngeibuka na ushindi mbele ya Simba?
Siwezi kujua, ila mimi nadhani tu tumfanye makosa ndio maana ameweza kupata ushindi.
Ukizungumzia safu ya ushambuliaji ambao wewe mwenyewe pia umo, mmefunga mabao 12 mpaka hivi sasa, tatizo liko wapi kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Nadhani mwalimu yeye anaona atafanyia marekebisho katika kila sehemu ili tuweze kupata ushindi katika michezo inayokuja.
Unadhani sasa kwa mbeleni unawaambia nini wana Singida United ambao wamekuwa wakiwatazama mkifanya hivi mlivyofanya katika ligi mpaka sasa?
Mechi bado nyingi, tutajitahidi kuweza kupata matokeo katika michezo inayokuja.
Kila la heri Habib.
Asante.
Naam, huyo ni Habib Haji Kiombo, mshambuliaji wa Singida United ambao leo hii wamepoteza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam mbele ya Simba Sports Club, wakifanya Simba kutimiza alama 33 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara na kufanya sasa tofauti ya alama kati yao na Yanga wanaongoza ligi kwa alama 17 wakiwa na michezo bado mkononi kucheza katika ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu. Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mimi ni Ramadhan Goda Alwatan.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.